Wanawake wa jamii ya Maasai wamejipatia umaarufu kutokana na biashara ya shanga ndani na nje ya nchi. Jamii ya wafugaji kwa miaka mingi imekuwa ikitumia shanga kama mapambo. Katika kaunti ya Kajiado, wamama wamejiunga vikundi kufanya biashara ya shanga.
Tunaweza kulisha watoto wetu through Shanga Initiative. Tunaweza pia somesha watoto kupitia ushanga huu. Kwa hivyo jambo la leo ni jambo la muhimu sana kwetu kama kina mama.
Katika hafla iliyofanyika kaunti hiyo, zaidi ya kina mama 700 wamenufaika na shanga kutoka kwa shirika la shanga katika juhudi za kuimarisha biashara zao.
Kila mama leo ataenda na kuota ya shanga nyumbani. Kuota ya shanga ikishonwa inaweza shona vitu vya zaidi ya shilingi 3,000, 4,000. Kwa hivyo leo tumeongeza stock ya kina mama.
Shirika hilo likilenga kuwawezesha kina mama katika kujikimu na kujipatia mapato kupitia utengenezaji na uuzaji wa shanga.
Shanga inatuwezesha kusomesha watoto wetu. Kuna watoto hata wako employed through shanga. Mama, kama mimi mama wangu anakuanga na alikuwa anashona shanga. Nikasoma nikamaliza shule kwa sababu ya shanga. Kwa hivyo shanga ni muhimu kwa jamii yetu ya Wamasai.
Viongozi wa serikali na mashirika ya maendeleo ya kina mama walihudhuria hafla hiyo na kuwataka kina mama kushirikishwa katika shughuli za kiuchumi kama njia ya kupunguza umaskini.
Kwa mila yetu ilikuwa ni mzee inaangaliwa na kila kitu, chakula, kusoma kwa watoto na mavazi pia, lakini kwa sababu ya hii tumesaidika tena. Wamama sasa tumewafungua wachukue hiyo majukumu, tusaidiane na wao.
Na leo mimi nimelete hii shanga kama seed money ya kusaidia hawa kina mama ili waweze kwenda mbele.
Ningemwambia ni asante kwa siku ya leo na utupatie soko ambaye hata kama watu watakuja kununua vitu hapa usipuko tutakuwa tumeenda mbele, kwa sababu watoto wetu siku hizi hawezi kufukuzwa school fees kwa sababu ya ushanga.